Mtazamaji wa KtvTz Online, matukio ya udhalilishaji yanazidi kila kukicha, ila hili litakustaajabisha zaidi. Mwanaume mmoja asiyejulikana awaliza wanawake katika mtaa wa Bumbwisudi kwa kuingia ndani ya nyumba zao pasipo wao kuwa na taarifa, kwa lengo tu la kuwachungulia, maarufu kupiga chabo. Ila kwa mwanaume huyu imevunja rekodi, kwani yeye hapigi chabo dirishani kama tulivyozoea watu wengine, bali yeye anaingia ndani kabisa.
Sasa kajuaje mume wangu kama hayupo, kaingia zake ndani, mume wangu alikuwa hayupo.
Wewe kwako kashai kupita wakati wewe unaishi pale kijana tu
Basi ni mtu ambaye anawafahamu.
Hajui sasa kama huyu mume wangu hayupo, lakini mimi mwenyewe nimeshangaa siku hiyo aliingia ndani na kaingia yuko uchi wa mnyama kabisa, yuko kitandani sasa.
kashai kuja, atakujaje na wakati wewe mwanamume mwenzie? Yeye anachokihitaji kukashifu wanawake.
Kafungua milango yote miwili, wa nje na chumbani, kafungua kapanda kitandani, na spoki nyuma mgongoni alinichoma mdomo amenifumba papatu papatu, ndo nilipopiga kelele ndo wanangu wakaamka, wanawasha taa, yeye ndo milango iko wazi, kakimbia.
Ushafahamu? Hata tukafika kupiga kelele ujue mtu hajaridhika. Laiti kama ingelikuwa mimi nimebana kimya na nimeridhika, mimi singepiga kelele.
Na nimepiga kelele na watu walikuja wanatoka zao barabarani kuangalia TV mida hiyo.
Akitolea ufafanuzi jambo la upigaji chabo, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amesema jambo hili ni udhalilishaji na endapo wananchi watamkamata mtu huyo wasisite kumfikisha kituo cha polisi na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake.
Moja ya makosa ya kiudhalilishaji, na niseme tu kwamba sisi kama jeshi la polisi tutakapowabaini watu hao kukamatwa na kufikishwa katika vituo vya polisi, tutawafikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini ni watu tu kutokuwa na maadili, sababu mtu kama anafanya hivyo ni ukosefu wa maadili ambao umepitiliza. Na nitoe wito tu wananchi wanapowakamata hao basi wahakikishe wamefikisha kwenye vituo vya polisi ili hatua zingine zichukuliwe. Lakini tutaendelea na nyinyi wanahabari, tuendelee kuielimisha jamii. Inawezekana wengine ni kukosa ustaarabu na kukosa maadili, ili warudi katika hali ya kuwa na tabia njema kwenye jamii.
Mtazamaji wa KtvTz Online, nini maoni yako kuhusiana na tukio hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.